Wasalimu katika jina lipitalo majina yote, jina lake Yesu Kristo. Unayo amani asubuhi ya leo? Nami nimefurahi kukuona nyumbani mwake Mungu. Yes. Mwangalie jirani yako. Kapendeza? Mwambie umependeza. Haleluya.
Amen.
Ninamshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi ya kuwepo pamoja nanyi. Jumapili iliyopita nilikuwa Arusha, lakini namshukuru Mungu nimerudi nyumbani. Amen. Kitabu cha Mathayo sura ya 18 na mstari wa 11. Mathayo sura ile ya 18 na mstari ule wa 11. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Nitarudia tena. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Kilichopotea kinaweza kikawa mtu, kilichopotea kinaweza kikawa kitu, kilichopotea kinaweza likawa jambo, kilichopotea kinaweza kikawa tabia, kilichopotea kinaweza kikawa hisia, kilichopotea kinaweza kikawa maamuzi. Lakini Biblia inasema Yesu alikuja kukiokoa kile kilichopotea. Asubuhi ya leo nataka niongee na wewe kwa habari ya neno moja tu, kurejesha kilichopotea. Kurejesha kilichopotea. Kwa hiyo kama unaandika, andika hivyo, kurejesha kilichopotea. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ile ya 15, tunakutana na sura inayozungumzia kwa habari ya lost and found. Sura ya 15 ina mifano mbalimbali ya vitu vilivyopotea na kupatikana. Na ili kitu kiweze kupotea, kuna mambo ya kwanza ambayo yanatakiwa yaangaliwe. Jambo la kwanza ni kwamba hicho kitu kilikuwa kwa mtu, huyo mtu alikuwa nacho, ndipo ambapo kitapotea. Lakini kama kitu hakijawahi kuwa kwa mtu, huwezi ukasema ya kwamba kitu fulani kimepotea. Ni kwamba lazima hicho kitu kiwe kilikuwa mahali fulani, ni kwamba hicho kitu mtu alikuwa nacho, ni kwamba hicho kitu fulani alikuwa nacho. Halafu baadaye jambo la pili, kinaondoka kwa yule mtu, kinaondoka mahali ambapo kilitakiwa kiwepo. Hapo ndipo unasema kwamba hicho kitu kimepotea. Na ziko sababu mbalimbali ambazo kitu kinaweza kupotea. Unajua, yako mambo matatu kwa mtu ambaye ana kitu chake. Yako mambo matatu kwa mtu aliye na kitu. Kama kitu alicho nacho au vitu alivyo navyo ni vichache, kuna jambo huwa linatokea. Biblia inasema kwamba huyo mtu kila anachodhaniwa kuwa nacho ananyang'anywa. Na nishazungumza kwa habari ya hapa ya kanuni ya kuwa na vingi, sababu unapokuwa na vichache kuna uwezekano ukanyang'anywa. Lakini kuna jambo la pili ambalo linaweza likatokea kwa mtu ambaye ana vitu. Jambo la pili, mtu anaweza hivyo ambavyo alivyo navyo akaibiwa. Akaibiwa. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na kitu lakini baadaye kikaibiwa katika maisha yake. Lakini jambo la tatu ndio hili ambalo tunalolizungumza la kupotea, na mifano ambayo Yesu Kristo amezungumza katika Kwa habari ya mtu kuwa na vingi. Kwa hiyo ukiwa na vichache unaweza ukanyang'anywa, lakini ukiwa una vingi yawezekana ukapoteza, vingine vikapotea. Mfano wa kwanza ambao Yesu anauzungumza katika kitabu cha Luka sura ya 15, anazungumza kwa habari ya mtu ambaye alikuwa na mifugo, alikuwa ana kondoo 100, halafu baadaye mmoja akapotea. Kwa hiyo mtu alikuwa ana vingi, kwa sababu ana vingi, kuna uwezekano vingine vikapotea. Muulize jirani yako, unavyo vingapi? Vingi au vichache? Amesema kama mtu ana vichache, kuna uwezekano akanyang'anywa, lakini kama una vingi, yawezekana ukapoteza. Na wengine wamepoteza hata bila kuelewa wamepoteza. Lakini asubuhi ya leo nataka tuzungumze kwa habari ya kurejesha yale yaliyopotea. Ninajua kwa sababu unao mambo mengi, mengine yamepotea. Nimesema ili jambo liweze kupotea, lazima kwanza huyu mtu hilo jambo awe nalo, hicho kitu awe nacho, hicho kitu kiwe kwenye miliki yake. Tofauti na hivyo, huwezi ukasema ya kwamba hicho kitu kimepotea. Na mfano wa pili, Yesu anauzungumza kwa habari ya mwanamke ambaye alikuwa ana shilingi 10, halafu shilingi 1 ikapotea. Ukiangalia mifano hii yote inazungumza kwa habari ya mtu kuwa na vingi halafu vinavyopotea ni vichache. Na hapo ndipo kunapokuwa na hatari. Kama una vingi halafu vingi vinapotea, mtu wakati mwingine anaweza akagundua kirahisi. Lakini mtu anapokuwa na vingi halafu vichache vikapotea, hapo ndipo ambapo mtu wakati mwingine anaweza asijue kama amepoteza. Na inawezekana katika maisha yako kuna mambo ambayo umeyapoteza, ila kwa sababu kuna mambo mengi katika maisha yako, wakati mwingine unashindwa kufahamu ya kwamba kulikuwa kuna jambo fulani unalo limepotea. Lakini lengo la kitu fulani kupotea katika maisha yako ni kukuondolea umiliki wako halali. Bwana Yesu asifiwe. Na iko kanuni moja ambayo Yesu Kristo amezungumza katika Luka sura ya 15 ambayo utakwenda kuiona. Naomba sasa tusome Luka sura ya 15. Tasoma pale baadhi ya mistari michache, alafu baadaye tutaendelea. Kitabu cha Luka sura ya 15. Ukivuka ile mistari michache ile ya mwanzo ambayo Yesu anaongea na Mafarisayo kwa sababu ya watoza ushuru kwenda kwake na wenye dhambi. Ukianza ule mstari wa 3, naona kuna mtu amepelekewa maiki pale. Sasa mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 10.
Amen. Luka 15 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 10. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyeacha wale 99 nyikani, aende kumtafuta yule aliyepotea hata amwone? Naye akiisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu.
Mstari wa 8.
Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione?
Na akiisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea. Nawaambia, vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye.
Amen.
Amen.
Biblia inatuambia habari ya mifano hii miwili. Mfano wa tatu ni ule ambao tunaufahamu vizuri sana, habari ya mwana mpotevu. Katika mifano hii miwili tunaona kuna kanuni ambayo Yesu Kristo anaizungumza hapa ya kuacha na kutafuta. Mwambie jirani yako, kuacha na kutafuta. Katika tukio la kwanza Biblia inazungumza kwamba kulikuwa na mtu ambaye ana kondoo 100. Halafu alipowahesabu akaona wamebaki 99. Akagundua mmoja amepotea, mmoja ametoweka, mmoja hayupo. Ili kusudi ampate yule aliyepotea, sharti ilibidi awaache 99 mahali fulani, mahali ambapo ni salama, halafu aende amtafute yule aliyepotea. Ukitaka kuyapata yale uliyoyapoteza, ni lazima ukubali kuacha. Yawezekana unatakiwa kuacha mazoea uliyoyazoea ili ukipate kile ulichokipoteza. Yawezekana unatakiwa kuacha tabia fulani ambayo ilikuwa imejengeka ili uweze kukipata kile kilichopotea. Yawezekana unatakiwa kuacha baadhi ya vitu ambavyo unavyovipenda ili kusudi kile ulichokipoteza uweze kukirejesha. Lakini itategemeana sana kama kile kilichopotea unakiona ya kwamba kina thamani ya kutafuta, kina thamani ya kutafutwa na kurejeshwa. Kwa hiyo kuna gharama ya kuacha na kuna gharama ya kutafuta. Mtu mmoja aseme amen. Kwa hiyo tunaona kanuni Yesu Kristo anayezungumza hapa ya kwanza ni ya kuacha ili ukipate kile kilichopotea. Muulize jirani yako, unajua kuna mambo umepoteza katika maisha yako? Amesemaje? Amesema ndio, amesema hapana. Au kila mtu kamuuliza mtu jirani yake swali na hakuna aliyejibu. Katika maisha yetu lazima tugundue ya kwamba kadiri tunavyojiongezea mambo katika maisha yetu, kunakuwa na hatari ya kupoteza baadhi ya mambo. Na wewe ni shahidi, kuna mambo katika maisha yako yamepotea. Yamepotea kwa sababu gani? Una mambo mengi ya kufanya. Yamepotea kwa sababu gani? Shughuli ziko nyingi kiasi ya kwamba kuna zingine unashindwa kuzifanya. Leo unashindwa, kesho unashindwa, kesho kutwa unashindwa, alafu mwezi mmoja unashindwa, baadaye kile kitu kinazimika katika maisha ya mtu, kinakuwa kimetoweka. Na kwa sababu unavyo vingi, unaona ni kawaida, unaona ni poa, unaona tu inaweza ikaenda, na inaenda kwa sababu una mambo mengi. Sikiliza, yule mtu aliyekuwa na kondoo 100 angesema moja sio kitu, angepoteza yule moja. Lakini kuna tabia moja ya vitu vinavyopotea, vina tabia ya kuendelea kupotea mpaka pale utakaposhtuka, mpaka pale utakapogundua kwamba katika maisha yangu kuna vitu vinaanza kupotea. Na ndio maana huyu mtu aliona thamani ya yule kondoo ambaye amepotea. Maana yake Alikuwa na kondoo 100. Kwa kupotea mmoja, haitwi na mtu anayemiliki mamia, ni mtu anayemiliki makumi. Akasema nitamtafuta. Kwa hiyo akawa yuko tayari kuacha shughuli alizokuwa anafanya ili aende ajishughulishe na kutafuta. Kutafuta kunamtaka mtu aache mambo ambayo alikuwa akiyafanya. Kutafuta kunamtaka mtu aweze kujitoa na kuondoka mahali ambapo alipopazoea na kwenda mahali pengine. Huyu mtu aliondoka aende mahali ambapo anafikiri ya kwamba yule kondoo wake aliyepotea mahali ambapo alipo, akaondoka mahali ambapo alipozoea. Kama alikuwa ni malisho ambayo amezoea kwenda kulishia mifugo yake, aliondoka. Akaondoka akaenda akatafuta mahali ambapo anaweza akampata huyu kondoo, kwa sababu huyo kondoo hakuwepo mahali pale ambapo panatakiwa wengine wawepo. Sikiza nikwambiaje, unapokipoteza kitu kinaondoka mahali ambapo palipaswa pawepo, inaenda mahali ambapo sipo, inaenda mahali ambapo hukutarajia, inaenda mahali ambapo hukupanga, mahali ambapo kwamba ndio mali yako ikapate kuwa. Kuna watu wamepoteza hamu fulani katika maisha yao. Kuna watu mpaka wamepoteza ile kiu katika maisha yao, labda kiu ya kumtafuta Mungu, kiu ya kumtumikia Mungu, kiu ya kuishi maisha matakatifu. Kuna watu wamepoteza mambo fulani katika maisha yao, halafu wanaona ni sawasawa kwa sababu bado wana mambo mengine. Asubuhi ya leo ninayo taarifa kwako, tunatakiwa kuyarejesha yale yaliyopotea katika maisha yetu. Na wewe ndio unajua vizuri kabisa ya kwamba kuna mambo fulani katika maisha yangu yamepotea. Kuna jambo fulani katika maisha yangu halipo, wewe ndio unayejua vizuri. Lakini asubuhi ya leo iko neema ya kurejesha. Mtu mmoja na aseme amen. Iko neema ya kurudisha kile kilichopotea. Iko neema hiyo. Mtu mmoja na aseme amen. Katika mfano wa pili, Biblia inazungumza kwa habari ya mwanamke ambaye alikuwa na shilingi 10. Sio shilingi 10 sasa hivi. Yaani alikuwa na shilingi 10, unachukua shilingi 1, 2, 3, 4 na kuwa 10. Ukichukua kwa sasa hivi, kipindi hicho kabla hujazaliwa, kabla mimi sijazaliwa, kabla babu yako hajazaliwa, hivyo yani unakwenda huku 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 hivyo. Itakuwa ilikuwa ni shilingi nyingi sana za kutosha. Biblia inasema ya kwamba alipogundua ya kwamba fedha yake imepotea, maana yake haipo mahali ambapo ilitakiwa kuwepo. Yawezekana alikuwa ameziweka kwenye, amefunga hivyo kina mama chup, si mwanamke huyo amefunga kwenye kanga yake chup, akazifunga shilingi. Anakuja anafungua, anakuta ziko 9. Yawezekana alikuwa ameziweka kwenye meza, yawezekana alikuwa ameziweka kwenye mchanga wa kitanda, yawezekana alikuwa ameziweka sebuleni. Lakini ni kwamba alipohesabu pesa yake, kwa sababu na yeye huyo alikuwa na tabia ya kuhesabu, alipohesabu pesa yake akakuta hakuna shilingi moja. Biblia inasema alifanya mambo mawili kabla ya kutafuta, ili aweze kutafuta sawasawa. Biblia inasema kwamba alifanya mambo mangapi jamani? Mawili. Jambo la kwanza ambalo alifanya, aliwasha taa alafu akafagia nyumba yake. Uzuri ni mmoja katika wote hawa waliopoteza walijua wamepotezea maeneo yapi. Biblia inasema kwamba au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja asiyewasha taa na kufagia nyumba Na kutafuta ile shilingi iliyopotea. Kwa jambo la kwanza alilofanya, aliwasha taa ili apate mwanga. Lakini alipopata mwanga hakuishia hapo, akaamua kufagia, kwa sababu alijua atakapoanza kufagia, hata kama hiyo shilingi ilikuwa imebana ukutani, ufagio wake utaitoa mahali ambapo ilipo, ili kusudi aweze kutafuta vizuri. Kwa hiyo alihakikisha mahali pote amekusanya. Aliamini shilingi yake imedondoka, iko sakafuni, maana alipowasha taa hakuiona. Asije akasema ya kwamba inawezekana shilingi yangu haikupotea. Ili kusudi aweze kuona sawasawa, aliwasha taa, na ili kusudi asije shilingi yake ikawa imechanganyikana na vumbi, imechanganyikana na uchafu, imechanganyikana na vitu vingine ambavyo hakupaswa kuchanganyika navyo, akaamua kufagia. Nisikize vizuri, mtu wa Mungu, ili ukipate kile kilichopotea katika maisha yako, unahitaji kuona sawasawa. Mwanamke huyu aliwasha taa. Kwa nini aliwasha taa? Kwa sababu alitaka aone sawasawa, kusiwe na giza, kusiwe kuna jambo ambalo ana wasiwasi nalo kwamba yawezekana hapa labda hapa nikipapasa hapa nitaona. Hakutaka kupapasa. Jambo la kwanza aliwasha taa ili afahamu sawasawa, ayaone mambo yote yako sawasawa, aone kona zote, mwanga utoshe kumpa yeye nuru ya kutosha kuona sawasawa, macho yake yasiwe na sababu ya kusema naona giza. Akawasha taa akaona sawasawa, lakini hakuishia hapo. Kabla hajaanza kutafuta, akahakikisha ya kwamba vitu vyote amevifagia na kuvileta pamoja. Akaleta pamoja mawazo yake, akaleta pamoja fikra zake, akachukua iliyokuwa huku akaleta pamoja, akachukua iliyokuwa huku akaleta pamoja. Halafu ndipo akajiuliza, shilingi yangu inaweza ikawa wapi? Maana sasa naweza kuona na nimefagia sehemu yoyote, hakuna uwezekano kwamba hiki hapa nilipofagia shilingi yangu nimeiacha sehemu fulani. Hapana, alihakikisha ya kwamba anafagia sawa sawa, anakusanya sawa sawa, na lengo la kufagia ilikuwa ni kuyakusanya mambo yote sawa sawa. Kama ni uchafu uje, kama ni mambo yaliyo mazuri, vyote vije pamoja. Akavikusanya yote pamoja, lakini shida yake ilikuwa ni kuitafuta ile shilingi yake. Na Biblia imesema kwa kufanya hivyo, alipokuwa amekusanya vitu vyote ameweka pamoja, alipoanza kuchambua na kuangalia, akaikuta ile shilingi yake. Mpe Yesu Kristo makofi, kwa sababu alikubali kuwasha taa, kwa sababu alikubali kufagia. Sasa nikwambieni, kufagia kuna kutaka wewe uiname, labda kama siku hizi, lakini enzi hizo walikuwa lazima wainame. Siku hizi ndio kidogo kuna utaalamu, unakuwa na fagio refu. Kwa hata mtu kama ni mrefu hivi, sihitaji kuinama, lakini ilihitaji aweze kufanya jambo fulani, ainame wakati mwingine mpaka kule kwenye uvungu. Kama alikuwa na kitanda aweze kuinua kitanda chake aweze kufagia. Uko tayari kwenda mpaka wapi kukitafuta kile ambacho ulichokipoteza? Uko tayari kwenda mpaka wapi? Mwanamke huyu kwa sababu aliiona shilingi yake ya kwamba ni kitu cha thamani sana, aliamua kuitafuta, akaamua kuwasha taa, hata kama huku ilikuwa imekwisha, lakini ilibidi angalau atafute taa popote ambapo inapowezekana, angalau awashe mwanga uweze kutokea, kusiwe na giza, kusiwe na jambo lolote linalomletea kiwingu ya kushindwa kuona sawasawa. Amen. Halafu baadaye akaitafuta shilingi yake na akaipata. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na mstari ule wa 25. Mstari wa 25 ni mstari wa mwisho kabisa.
Alafu waraka
Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili, ule mstari wa mwisho ndio mstari wa 25.
Biblia inasema, kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu.
Anasema kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Jambo la tatu ambalo linaweza likamfanya, ndio maana pale ule mfano wa tatu ni kwa habari ya mtu. Tukisoma kuanzia mstari wa 11, nazungumza kwa habari ya mwana mpotevu. Unaweza ukapoteza ladha, hamu, kiu, hisia za kupenda jambo fulani, za kujitoa, za kufanya jambo fulani kwa ajili ya Mungu. Unaweza ukapoteza mali yako kama ilivyotokea kwa hao watu. Walikuwa wakimiliki mambo, walikuwa wakimiliki mali katika maisha yao, na zikaanza kuleta katika maisha yao, zikaanza kupotea. Unaweza ukafikia huko, lakini pia unaweza wewe mwenyewe ukaanza kupotea. Sikiliza, kadiri unavyopoteza mambo ya kimungu katika maisha yako, ndivyo ambavyo na wewe unavyoanza kupotea. Watu ambao wanaacha njia hii ya wokovu, watu ambao wanaacha maisha haya matakatifu ya kumpendeza Mungu, haitokei kitu ghafla pa, hapana. Unamwona huyu mtu ana bidii, lakini kuna mambo fulani ameyapoteza. Kadiri unavyoruhusu mambo fulani katika maisha yako yapotee, ndivyo kadiri ambavyo unavyoruhusu wewe mwenyewe na wewe uanze kupotea. Petro anasema mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi mkuu katika maisha yenu. Kwa hiyo anazungumza hapa uhusiano wa mtu na Bwana wake kwa kuzungumza habari ya kondoo na mchungaji, ambaye mchungaji anakuwa na kazi moja ya kumchunga apate malisho mazuri na pia kwa ajili ya kumwangalia ustawi wake, labda anaumwa, labda leo hakuamka vizuri, mambo kama haya. Kwa hiyo anamwangalia. Sasa Biblia inazungumza ya kwamba huyu mtu alikuwa ameanza. Ukisoma kile Kiswahili chake kinajieleza vizuri pale. Tafsiri yako neno mchungaji inatuambiaje katika mstari wa 25? Anasema kwa maana mlikuwa mnapotea. Sio kwamba mlikuwa mmepotea. Mlikuwa mnapotea. Maana yake ni tendo linalo jamani, linaloanza na kuendelea, kwamba huyu mtu kuna mambo fulani katika maisha yake yanakuwa yanaanza. Huyu mtu kuna mambo fulani katika maisha yake yanaanza kutokea, yanaanza kumpoteza, yanaanza kumweka mbali na mchungaji wake, yanaanza kumweka mbali na Bwana wake, yanaanza kumweka mbali na Mungu wake aliyemwokoa, kwa sababu Biblia inazungumza kwamba sisi tumeokolewa, sisi tumenunuliwa kwa thamani, sisi tumenunuliwa kwa damu ya mwana kondoo, sisi tumenunuliwa kwa damu yake Yesu Kristo aliyemwaga pale msalabani. Kwa hiyo sisi ni mali ya Bwana. Lakini pamoja na kwamba Biblia inasema kwamba wote aliowaleta kwangu, wote aliowavuta kwangu, hakuna awezaye kuwapokonya. Lakini mtu anaweza akaanza kupotea.
Amen. Biblia inasema Lakini sasa mmerudi kwa mchungaji na mwangalizi wa roho zenu.
Okay, kwa hiyo na yenyewe inazungumza kama ilivyozungumza Kiswahili cha Kiunguja ya kwamba kwa maana mlikuwa mnapotea. Okay. Ngoja nisome Kiswahili cha Kimvita hapa nione nasemaje katika mstari huu. Petro wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 25. Anasema wote mliokuwa mkitangatanga kama kondoo aliyepotea, lakini sasa mmerudi kwa mchungaji na mlinzi wa roho zenu. Huyu anasema ile mlikuwa mmeanza ile, anasema mlikuwa mmeanza kutangatanga. Katika maisha ya mtu ambaye ameokoka, kadiri ambavyo anavyoruhusu mambo fulani katika maisha yake yapotee, yaondoke, yasiwe kwake tena, ndivyo kadiri ambavyo anavyoanza kujitenga taratibu na Mungu wake. Kwa sisi kama wana wa Mungu tunatakiwa kuwa makini sana na mienendo yetu na maisha yetu ya kila siku, kwa sababu inatufanya sisi watu wa Mungu tushindwe kuwa na nguvu ya kuendelea kumpenda huyo Mungu wetu, tushindwe kuwa na nguvu ya kuendelea kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu wetu. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mambo tunaanza kuyapoteza katika maisha yetu. Hebu iangalie maisha yako sasa. Maisha yako yakoje? Hivyo ndivyo ulivyoanza. Paulo mahali fulani anazungumza na Wagalatia, anawaambia mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msitii kweli? Kwa lugha nyingine ni kwamba ili kusudi uendelee kupiga mbio vizuri, mbio ya imani, mbio ya kuelekea kule ambako umedhamiria, lazima usikubali hamu, kiu, ari ya kusonga mbele iondoke kwako. Tumeimba hapa wimbo, mbele ninaendelea. Ni kweli unaendelea mbele au umesimama? Kama utapoteza mambo fulani katika maisha yako, kuendelea mbele kwako kutakuwa ni kwa shida, kwa sababu umekubali baadhi ya mambo yaweze kuondoka katika maisha yako. Asubuhi ya leo nataka tuende mbele za Bwana tukamwambie Bwana, kuna mambo tunakiri kabisa, kuna mambo katika maisha yetu yamepotea. Huyu sio mimi, sio mimi nilivyokuwa vile mwanzo. Nataka twende tukatafute, nataka twende tukajitafute. Yawezekana huhitaji kutafuta tena mambo fulani katika maisha yako, bali unahitaji wewe mwenyewe kujitafuta. Kama huyu mtu ambaye aliyekuwa anazungumza hapa akasema kwamba wewe mwenyewe unaanza kugundua, sasa hapa sio vitu tena katika maisha yangu, bali sasa ni mimi mwenyewe. Imetoka kwenye vitu, imetoka kwenye mambo, sasa hivi ni mimi mwenyewe ninaanza kupotea, ninaanza kuelekea mahali ambapo sipo. Kwa hiyo, kwa sababu kanuni iko pale pale, ili kusudi ukipate kile kilichopotea lazima ukitafute. Basi Unaanza kujitafuta mwenyewe. Inatakiwa sisi watu wa Mungu tufike mahali tuanze kujihoji na kujitafuta wenyewe. Tuone katika maisha yetu, je, hapa tulipo ni sahihi au tumeanza kukaa mbali na Bwana? Kwa sababu ili Bwana aseme huyu mtu alikuwa ameanza, ulikuwa unapotea, manake ni kwamba kama kuna sehemu ambapo ulitakiwa kuwa, unatakiwa uone kwamba mahali hapa ambapo ulipo sasa hivi umehama. Au unataka mpaka Yesu aje akuulize swali ambalo Adamu aliulizwa na Bwana Mungu. Akamwambia, Adamu, uko wapi? Kana kwamba Mungu alikuwa hamuoni mahali ambapo alipokuwa. Adamu alitakiwa ajitafute, agundue ya kwamba mahali ambapo alipo si mahali pake, si mahali ambapo huwa wanakutana na Mungu kuomba, sio mahali pake ambapo wanakutana na Mungu kwa ajili ya kumsifu, sio mahali ambapo wanakutana na Mungu kwa ajili ya kusoma neno. Nazungumza na Adamu wewe. Kama vile Adamu ambavyo alivyoshindwa kukaa mahali ambapo Mungu alikuwa akifika na kuongea nao na kuzungumza nao, ndio ambavyo maisha yetu sasa hivi yamekuwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeanza kupotea. Inatokea vipi? Inatokea pale ambapo tunapokubali mambo kadha wa kadha katika maisha yetu yapotee. Na kwa nini yanapotea? Kwa sababu tuna mambo mengi. Asubuhi ya leo, hebu angalia mambo yako yalivyo mengi. Je, kwa wingi wa mambo katika maisha yako yamepoteza? Kwa wingi wa shughuli ulizo nazo zimepoteza? Kwa wingi ya tabu na masumbufu ulio nayo, je, yamepoteza? Kwa wingi wa mambo kutoka kwa au pressure za maisha kutoka kwa watu mbalimbali, kutoka kwa ndugu zako, kutoka kwa jamaa zako, kutoka kwa marafiki zako wa karibu, je, yamekufanya kuna mambo fulani katika maisha yako yamepotea? Ni muda wetu wa kujihoji, ni muda wetu wa kujitafakari. Naomba praise team afike mbele. Nataka tuwe tukamwimbie Mungu wimbo mmoja kwenye vitabu vya nyimbo tena za rohoni. Nimetembelea mbali, sasa narudi. Haleluya. Alafu wote tutasimama. Nitakuruhusu muombe Mungu sincerely, kwa kumaanisha wewe ndio unayefahamu mambo gani katika maisha yako yamepotea. Wewe ndio unayefahamu kama umeanza wewe mwenyewe kupotea, ili uanze kujitafuta au ili utafute mambo fulani. Itakugharimu wakati mwingine kuacha kutoka mahali ambapo ulipo. Wakati mwingine itakugharimu wewe kukubali kufungua ufahamu wako, kuwasha taa. Itakubali wakati mwingine kunyenyekea, kuyakusanya mambo yako yote yaje karibu, kama mama ambavyo alivyowasha taa na kufagia ili aipate, kwa sababu aliona shilingi yake moja ni ya thamani, inamtoa kwenye makumi kwenda kwenye mamoja. Siku zote kitu kilichopotea katika maisha yako kinakutoa kutoka sehemu moja kwenda mahali pengine, kinaleta upungufu. Mwenye mia akatoka kuwa mtu wa mamia akawa makumi, wa makumi ikatoka kwenye makumi akawa mtu wa mamoja.
Wewe mwenyewe ni shahidi wa mambo ambayo uliyoyapoteza yamekutoa kutoka kwenye hali fulani kwenda kwenye hali fulani. Nimetembelea mbali. Haleluya.
Sasa mule ndani sikulikuwa kuna taa, mule ndani mwanga si mdogo, saidia nje.
Nimetembelea mbali.
Eh, sikuna mwanga tofauti na huko.
Sasa narudi. Nimevunjika siwezi. Sasa narudi. Imba tena, nimetembelea mbali. Nimetembelea mbali. Sasa narudi. Nimevunjika siwezi.
Yaliyopotea. Wingi wa mambo katika maisha yako umesababisha mambo mengine yapotee. Mtu mmoja alikuwa na kondoo 100, kwa kondoo zake 100, mmoja akapotea. Mtu mmoja alikuwa na shilingi 10, kwa shilingi zake 10, shilingi moja ikapotea. Kuna mambo huwa yanapotea katika maisha ya mtu kwa sababu ya kuwa na mambo mengi katika maisha ya mtu, na kadiri yanapotea, kuna mtu na yeye anaanza kupotea. Lakini asubuhi ya leo ni siku ya kurejesha yale yaliyopotea. Ni siku ya sisi wenyewe kurejea mbele za Bwana pale ambapo tunakuwa tumeanza kupotea. Mungu akujalie asubuhi ya leo kuwa na moyo wa kuvunjika, kuwa na moyo wa kupondeka mbele zake, ya kuhitaji msaada wa Mungu na kuondoka mahali ambapo ulipo, mazoea uliyo nayo, tabia uliyo nayo, uhalali uliojijengea, na kukubali kutafuta kile kilichopotea. Ongea na Mungu wako sasa. Bwana yuko tayari, neema yake yuko tayari, msaada wake uko tayari, uko karibu kuyarejesha yote yaliyopotea, kukurejesha chochote ambacho shetani amekuruhusu, amekudanganya, kikaibwa, kikapotea. Ishokokore mashikira mama, ishokokore mama shikakare mama, isokokore mama kakare mama, isokokore mama shikokore